Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewataka wanafunzi wa shule za sekondari visiwani Zanzibar kujituma zaidi ili kufanya vizuri katika mitihani yao. Dr. Shein ameyasema hayo wakati wa hafla maalum ya kuwapongeza wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani yao ya kidato cha 4 na cha 6 kwenye ukumbi wa Wizara ya Habari mjini Unguja. Amesema jambo zuri kwa wanafunzi kujikita zaidi katika uzalendo wa nchi yao na kuwataka warudi nyumbani pindi wamalizapo masomo.
Kwa hiyo nami nasisitiza umuhimu wa elimu, umuhimu wa kusoma. Hakuna mbadala ya elimu duniani, elimu yoyote. Hadithi ziko nyingi, mambo yako mengi yanayoelezea umuhimu wa elimu. Nasaha zangu kwenu, bado safari yenu ya kutafuta elimu ingali ndefu. Walioko form 4 na kama malize A level miaka miwili ijayo, na mtamaliza A level kazi haijaisha, mtakamwende vyuo vikuu. Ukaenda chuo kikuu unafanya digrii ya kwanza, unafanya digrii ya pili, na wana uwezo zaidi na hamu zaidi anafanya digrii ya tatu, na wengine wanakwenda juu zaidi, kuna postdoctoral na nyinginezo.
Naye Waziri wa Elimu Mafunzo ya Awali Riziki Pembe Juma amesema ni faraja kubwa kwa kila mzazi kuona mtoto wake anafaulu vizuri. Hivyo amewataka wazazi wazidi kutoa ushirikiano kwa walimu.
Mimi kwa upande wangu nikiwa mzazi, nikiwa mwalimu, lakini nikiwa msimamizi mkuu wa elimu ndani ya Zanzibar, napenda sana kuambia jamii kwamba elimu ni watu wote. Elimu sio ubaguzi wala elimu haina jinsia. Elimu inamhusu mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Zamani ilikuwa watu wanadhani kwa mtoto wa kike labda akienda kusoma atafanya mambo ya ambayo hayana maana. Ni kitu ambacho sio kweli, kwa sababu tunaona sasa hivi wanawake wengi ni viongozi kutokana na hiyo elimu ambayo wameipata. Na mifano zamani kwa tumezoea kusoma mifano sio kina Bibi Titi, yani mifano ni hiyo kwa hiyo tu. Lakini sasa hivi tumekuwa tuna mifano mingi ambayo ndani ya jamii yetu ya Zanzibar pia tunayo. Na mimi mwenyewe pia ni mmoja wapo wa mfano huo kwamba tulihangaika, tulisoma kwa bidii zote mpaka tumefika tulipofika, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Akielezea sababu ya mafanikio haya, mwanafunzi kutoka shule ya Utaani Pemba, Ali Nasoro Ali, alisema ni kujikita katika masomo na aliomba serikali kuongeza bidii zaidi kwa wanafunzi ikiwa ni pamoja na kuwapatia walimu wenye sifa.
Na jitihada yangu ambayo nikifanya, jitihada ambayo ilipita baina yangu mimi, wazazi wangu pamoja na walimu ndio ikanifikisha hapa. Nafasi niliyopata ni kwamba nimekuwa miongoni mwa wanafunzi waliofanya vizuri Kizanzibar hata Kitanzania mzima, kwa sababu nimepata Division 1 ambayo inaridhisha na ni nafasi adhimu ambayo ni adimu kidogo kuweza kuipata. Majibu haya yaliyokuja yamenipa mwelekeo na yamenipa nyota njema, kumaanisha kwamba mimi ninao uwezo wa kuweza kufanya vizuri zaidi kuliko hivi. Kwa hiyo nategemea kwamba wakati nitakapoenda university nahisi nitafanya vizuri zaidi kuliko hata hivi ambavyo nimetoka form 6. Kiupande wa serikali kwamba naishauri au naiambia kwamba izidi kuongeza taaluma katika shule zetu za sekondari, alafu iweze kupita katika mashule tofauti tofauti kwa ajili ya kutatua zile changamoto ambazo zinawakabili wanafunzi. Hasa ukiangalia kwamba ufaulu wa form 6 kwa Zanzibar ni mara umeanza kuwa mkubwa, lakini still bado ni mdogo. Kwa hiyo unahitaji uendelee zaidi na zaidi.